Actually tutakuja hapo. Tukimalizia hili swala, utaniambia kama ni ukweli, lakini ulinukuliwa ukisema haya mashambulizi kuna uhusiano na uchaguzi wa mwaka ujao.
Naam, nilisema hiyo.
Sijui kama Yes.
Hiyo nilisema na bila shaka yoyote, kwa sababu mashambulizi yenyewe yalikuwa ni kama ya kuleta hasira na ghasia, kikando na yale ambayo nilisema wizi wa mifugo uliokuwa jirani kwa jirani kawaida. Kwanza Wakenya, Wakamba na Waborana, kuna jamii ya Borana walikuwa wanaibiana kondoo, unakata kondoo, unaweka kwa unakata mkia unakula, na unawacha kondoo anatembea. Hiyo ni mambo ya ujirani. Lakini hii ya juzi, hii ya juzi must have been politically instigated. Na ndio tukasema hiyo. Ndio sasa Wakamba na Wasomali ianze pale, pengine William Ruto baadaye asema uhasama huu umezidi, declare state of emergency, sema uchaguzi hautafanyika because inaleta kuleta madhara makubwa. Hiyo niliyasema. Na kama ni hiyo, kama mimi niko wrong, basi wajue wakati mwingine Wanagatonya tunasema haya kwa sababu sisi tuna ujuzi, tuna uzoefu, tunajua vile usalama wa nchi unaweza kuharibika. Na tunaona kuna watu waliketi, kikundi cha watu wachache sana. Maybe intelligence community wenyewe waangalie mambo yao, waulize ni kina nani hawa ambao wanataka kuleta uhasama baina ya Wakenya. Nia ni nini? Kwa sababu uchaguzi unakuja baada ya mwaka mmoja.
Okay. Sijui kama uko na wasiwasi kama kiongozi wa hii nchi, I mean one of the leaders, mambo ya mwelekeo wa usalama wa nchi, kwa sababu bali na haya mashambulizi tumekuwa na vituko vya goons, magenge kuachiliwa kwenye mikutano ya upinzani. Pia kumekuwa na visa vya ukatili wa polisi. How concerned are you?
Magenge.
Yes.
Ni kweli kuna uhusiano na kuna mipangilio tena, ukishikanisha pamoja na yale nilitangulia kusema juu ya uhasama kwa watu ambao wamekuwa majirani miaka yote kama Wakamba na Wasomali, alafu uingize swala hili la goons, magenge hao ambao wanapatiwa usaidizi na idara ya polisi. Na swala hilo tuliwahi kuliwakilisha kwa Bwana Inspector General Bwana Kanja, ambaye tunaelewa yeye hana ushawishi mkubwa, yeye ni kama tu kielelezo pale, lakini kazi inafanywa na wale manaibu zake. Yeye mwenyewe anakaa tu pengine hajui, namuelewa kidogo, pengine akona shida because anatumiwa Inspector General, ofisi ni ya Inspector General, lakini wahusika na mambo ya kupangilia magoons na polisi na watu kufanya abductions na watoto kuuawa na vitu kama, pengine Bwana Kanja hajui, lakini yeye sasa, because sheria inasema the person bearing the highest responsibility ni Inspector General. Ndio tukaenda sisi na wenzangu, tukaenda kumwambia mambo hayo lazima yakome, hii sababu ya kuharibu mikutano ya upinzani, kuharibu na kutovumilia. Na sisi wenyewe tunajua tuko nchi, ni nchi ambayo iko chini ya usimamizi wa katiba aliyotuachia sisi Mzee Kibaki, na mimi nikiwa naibu wake. Sasa nilikuwa nikifikiria hata asubuhi ya leo, Kibaki amelala, Raila ameondoka, yule ambaye amesalia ambaye alijua mambo ya katiba 2010 ni mimi na kwa hivyo nikizungumza nazungumza nikiwa na hali ya tahadhari kwa watu wa Kenya. Tunaweza tukarudishwa nyuma na tukanyang'anywa yale ule urithi tulipatiwa na Mzee Kibaki. Kwa hivyo mambo haya magenge ya polisi yana uhusiano kila mahali. Hali ya usalama ni mbovu. Hali ya uchumi hairidhishi. The cost of living imeenda juu. Tunaelewa kwamba kuna uhusiano maalum. Na tumetoa tahadhari, tumetoa taarifa kwamba hatutavumilia. Kenya haiwezi kuwa kama nchi ya Germany. Kumbuka wakati wa Ujerumani, wakati wa Hitler, ilikuwa inaitwa Nazi Germany. Inaanza namna hii tu, unaanza kuleta propaganda mbaya, unaleta hali ya kutokuwa na usalama, kisha baadaye unatenga watu, wanauawa kama vile ambavyo abductions zilifanyika watoto wa Gen Z in 2024, Gen Z in 20 na sisi wengine hata 2023 kabla ya Raila kutuacha tulipigwa risasi, na sio risasi ile ya machozi. Mimi karibu niuawe pale Mathare. Tulikuwa katio na dada yetu Martha na Eugene na Raila after 2022 elections. Kwa hivyo mambo haya yanaanza namna hiyo, na kamwe Kenya haiwezi kuruhusiwa kuwa kama Nazi Germany.
Mtafanya nini kama upinzani kuzuia?
Hata sio upinzani, sisi ni serikali inangojea kuchukua mamlaka.
Oh yeah. Kama alternative government, yes.
Sisi tutangojea kuchukua mamlaka.
Okay.
Tuelewa ni kazi ngumu, lakini tunajua wakati kama huu Wakenya wote wameungana pamoja. Wakenya wanajua huyu Bwana William Ruto kwa sababu ameshindwa kudhibiti hali ya usalama wa nchi, ameachilia vijana kuuawa kiovyo, ameharibu mambo mengi. Wakenya wameamua kwa kauli moja kwamba huyu jamaa apatiwe only one term.
Okay. Okay.
Kwa hivyo mambo haya ni wazi, ni wazi kabisa.
Okay.
Na kwa hivyo tutajaribu kila tuwezalo chini ya mamlaka ya katiba.
Okay.
Na nataka niweke nisindilie swala hili. Katiba ya Kenya 2010. Hiyo katiba hatuwezi kuruhusu, Wakenya hawezi kuruhusu iharibiwe ama hali ya miundo msingi, we say basic infrastructure, miundo msingi hata within our own minds na governance iharibiwe.
Yes. Yes.
Ikiharibiwa nchi inaweza kwenda vibaya, lakini hiyo katiba tukiilinda, tukilinda katiba vile tumeapa. Ajabu ni kwamba wengine ambao wako kwa mamlaka wanasema wanaapa kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Kenya kwa mujibu wa sheria iliyowekwa na wao. Kutoka hapa wakati tuwakumbushe na tukumbushane kama Wakenya.
Okay. Tukimalizia, kwa hivyo kwa kauli yako idara ya polisi ni kama imetekwa na wanasiasa, ndivyo?
Imetekwa nyara na wanasiasa.
Okay.
Tuliona wazi wakati wa maandamano hata makumbusho ya mwaka jana. Gavana wa Nairobi, jiji wa Nairobi, akasema, akatoa vijana wako mbele, polisi iko nyuma, wanalindwa. Sasa kazi ya polisi badala ya kulinda usalama wa jamii na Wakenya, inalinda usalama wa magoons.
Okay. So IG is not in charge.
IG hawezi kuwa in charge, anaweza kuwa in charge? Ndio tukamkabili na mambo hayo.
Okay.
Na mkutano wa pili akaepa. Sio kuepa, lazima aliambiwa na Ruto usikaribie.
Okay.
Sisi tulienda kule na kina Riggy G na JB Muturi, tulienda na Martha. Nakumbuka Martha akimsomea IG. No, aliingilia katikati ya Martha na Riggy G. Because Riggy G alimwambia Inspector General, nikiuawa wewe utakuja kunizika, na mimi nilikusaidia kuwa Inspector General. Nadhani Bwana Kanja hakulala salama wakati huo.
Okay.
Kwa hivyo mambo haya ni very very difficult, na lazima jamii, haswa jamii ambao wanaelewa kwamba usalama wa nchi ni kitu ya maana sana, wazingatie usimamizi wa katiba.
Okay. Okay.
Naam.
Your Excellency, tuje kwa mambo ya IEBC. Hivi karibuni IEBC ilikamilisha zoezi la enhanced voter registration. Sijui ukiangalia numbers ya idadi waliojisajilisha. Are you happy? Umefurahi?
I'm not necessarily happy.
Especially
I cannot say I'm happy saying Wakenya ni haki yao, ni haki ya mwananchi wa Kenya kujisajili kama mpiga kura.
kwa ule upande wetu wa yes.
Ni swala la